Ni Ijumaa tulivu kabisa tarehe 17 mwezi wa 9 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaweka ulinzi nje ndani. Na habari nyingine nasema Simba yaja na maskoti wao. Habari nyingine nasema ushindi waibeba Taifa Stars FIFA. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti jingine ni gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema Tanzania yapanda nafasi tatu FIFA. Hii ni habari njema kwa Watanzania. Habari nyingine nasema Hashim ashindwa kuisaidia Savio. JK ataka uwanja uitwe Kambarage. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Rosa Ree atambia albamu yake. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba waje kivingine namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Gomez asema Simba ipo tayari kwa mikiki. Yatua da leo tayari kuivaa TP Mazembe. Kambi yaleta mafanikio makubwa huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga ya paa na matumaini kibao. Diego Simeone asema Griezmann atarudi kwenye ubora. Gazeti Uhuru Vijijini linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yajipanga kukwepa hujuma za Rivers United huko Nigeria. 24 idadi ya wachezaji wa wawakilishi hao wa Tanzania kuondoka leo kwenda Nigeria. Na habari nyingine nasema viwanja vyote kukarabatiwa, viwanja vyote CCM kukarabatiwa. Mtibwa kumpeleka shule Shabanditi. Na habari nyingine nasema Mguto awapasha uamuzi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Siri ya Hitimana wa Simba yavuja. Msimbazi waibuka na staili mpya ya hamasa. Ni gazeti la Uhuru Vijijini likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Simba waje kivingine kutoka na maskoti kila kona. Habari nyingine nasema Hitimana awaomba msamaha Mtibwa Sugar. Wachezaji wa Djibouti wazamia Ufaransa. Na habari nyingine nasema Rihanna tupilia mbali kesi dhidi ya baba yake mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa 20. PSG Real Madrid zawania saini ya nyota Rudiger, lakini pia inatajwa kuwa PSG na Real Madrid zinamtazama kwa ukaribu nyota huyo ili ziweze kunasa saini yake. Hii gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa na Boko asema Simba hii ni moto. Ataja mbadala wa Luis Chama, awatoa hofu mashabiki, Gomez abadili mbinu. Na habari nyingine nasema Zahera amaliza mechi, atoa mbinu za kibabe, mastaa kupaa usiku na debe la kukodi. Habari nyingine nasema Premier League leo Ijumaa, Newcastle versus Leeds United saa 4 kamili usiku. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema mtego, Conte aziweka njia panda Arsenal Man United. Na gazeti Championi Ijumaa ya leo linapambwa na habari kubwa inayosema huku Yanga ikisota kwa vikosi hivi Simba hayachi kitu. Hapo kuna vikosi vitatu vya Simba ambapo cha kwanza kikiwa ni mfumo wa 3-3-5-2 kinaundwa na Aishi Manula na mabeki ni Inonga Baka, Wawa, Onyango. Katikati wapo Zimbwe, Bwalya, Kanuti, Luanga, Kapombe, na ushambuliaji wapo Mugalu na Sako. Kikosi cha pili ni 4-4-2 ndio mfumo unaotumika, ambapo golini yupo Kakolanya, mabeki ni Mwenda, Kennedy, Wawa na Gadieli. Katikati wapo Morrison, Mzamiru, Mkude na Duncan Nyoni. Ushambuliaji wapo Kibu Dennis na John Bocco. Na kikosi cha tatu kikiwa na mfumo wake ni 4-3-3 kinaundwa na Kisubi akiwa kama goalkeeper akilindwa vizuri kabisa na Kapombe, Nyoni, Onyango na Zimbwe. Katikati wapo Abdulsamad Kasim, Mwanuke na Luanga. Katika eneo la ushambuliaji wapo Mhilu, Kagere na Dilunga. Kikosi chochote kinawapelekea moto. Huyo Sako bora Yanga wasiende uwanjani. Habari nyingine nasema Yanga wazidi ujanja wa Nigeria. Nabi awapa nyota wake mbinu tatu kuwaua wa Nigeria. Ni gazeti la Championi. Na habari nyingine nasema one team one dream, asubuhi tu twendeni wenye nchi. Ni Simba Day hapo Jumapili tarehe 19 mwezi wa 9 2021. Basi ni gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele. Tumalizie basi na gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema utajiri wa ghafla wa Rayvanny wa mstua Diamond, Fahima Paula watajwa kumtajirisha. Na habari nyingine nasema mchongo mzima Mobeto kuolewa na Rick Ross. Habari nyingine nasema usichokijua mpenzi mpya wa Harmonize. Lini asema nipo tayari kufanya na Diamond. Kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na hapa kuna mali zile za Rayvanny ambapo kuna nyumba, magari na mali zinginezo. Kajala asema nadhani kufumaniwa ni rahisi. Basi hilo ndio gazeti la Ijumaa likiwa limehitimishwa na habari hizo kubwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Ijumaa njema.